Bongo Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel pendwa ya Original East Media. Shukran kwa kuendelea kutusupport na shukran sana kama umeweza kukliki kuwatch huu mbea na video zetu kama zote. Leo bwana, story tunayoendeleza ni story ya Allu ambayo sisi kama Original East Media tuliwaletea breaking news ambayo haikuwa kwenye media yoyote kwamba wamekamatwa na unga yeye na mpenzi wake Saidi. Lakini katika hiyo story tulivyowaletea, tulisema tulio promise kabisa kwamba tutawaletea mwendelezo kulingana na what's going on kule maeneo ya polisi. Na baada ya kuwa tumeona kabisa kwamba confirmation media zote tumeona ITV, tumeona Millard Ayo, tumeona media kubwa kubwa zote zimeweza kuitangaza hiyo habari, kuconfirm news tulikuwa tumewaletea siku 4 zilizopita, wao wameweza kuitangaza jana. Basi tukaamua tuwaletee mwendelezo wake, na kuna ule msemo unasema kwamba ng'ombe wa maskini hazai na akizaa huwa anazaa ndume, ikimaanisha kwamba huyu mtoto Allu ambaye mara ya kwanza kabisa aliweza kupata skendo kubwa sana akiwa katika mtihani wake wa form 6 kwamba ameiba mtihani na aliweza kufutiwa matokeo yote ya form 6. Akiwa bado kwenye hilo pigo, tumeweza kuona pia ameweza kukamatwa na unga akiwa na miaka tu 21, yeye na mpenzi wake Saidi. Lakini kwa nini tunaendelea kusema kwamba ng'ombe maskini hazai na akizaa anazaa dume? Ni kwamba unajua pale umeshapata pigo la kukamatwa, umewekwa ndani, mtoto mdogo kabisa, and then una realize kwamba boyfriend wako hakuwa wako peke yako, alikuwa na mdada mwingine. Na huyu mdada ambaye anaenda kwa jina la Feti ama Fatma, ni mdada fulani ambaye anaishi Kinondoni Manyanya, na amekuwa ni mtu wa kula bata sana, na amekuwa akionekana na wasanii mbalimbali, na tukianza kutaja majina basi wasanii wengi sana watawekwa kwenye hii scandal na probably tunaweza tukawaingiza matatizoni. Hii imekuwa big deal sana hii issue nzima, kwa sababu Wema Sepetu ameweza kupoteza mdogo wake ambaye ni mwanafamilia kabisa, na pia Aunty Ezekiel ameweza kupoteza kaka yake wa hiari Saidi, na tumekuwa tumeona Aunty Ezekiel akila bata mbalimbali na Saidi huko Uarabuni, na mwisho wa siku ndo kama hayo yamekuja kutokea kwamba Saidi alikuwa anauza unga na ameweza kuwaingiza watoto wa watu hatiani. Lakini huyu Fatma ni kama alikuwa anabeba kabisa, kwa sababu hata pamoja na kwamba alikuwa na Saidi, alikuwa na boyfriend wake mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Mbeki, yuko South Africa right now. Kwa hiyo kama Saidi ataamua kubeba mzigo peke yake, atabeba peke yake, ila akiamua kutaja basi ataondoka na wengi, kwa sababu tunaongelea wasanii mbalimbali, tunaongelea watu wengi maarufu ambao wako ndo hizo ni biashara zao. Ni skendo fulani ambayo ina trend sana mtandaoni na tumemhurumia sana Allu kwa sababu mtoto wa miaka 21 kuweza kupata pigo kubwa kama hili la kukamatwa na unga, at the same time boyfriend wako ambao ulikuwa kidogo na matumaini naye, una realize kwamba sasa hivi uko ndani na mke mwenzio, kwa sababu huyu Fatma nao yuko ndani na Allu, ambapo Allu alikuwa hajui chochote kabisa kwamba mpenzi wake ana mahusiano na demu mwingine. Tutaendelea kuwaletea hii skando. Kwa kweli ni skando fulani ambayo inasikitisha, lakini pia ni funzo, ni funzo kwa watoto wadogo kuparamia maisha, kwa sababu Allu tunajua kwamba alikuwa anasaidiwa sana na dada yake Wema Sepetu, na siku hizi hali ya Wema Sepetu financially sio nzuri sana. Kwa hiyo Allu angeweza pia kusoma tu kwa bidii kwa sababu fame tayari alikuwa nayo na angeweza kufanya kitu chochote, lakini kwa sababu wanataka maisha mazuri na wanataka kuonekana ni wadada wa mjini wakiwa wadogo sana, mwisho wake ndio huu, kwa sababu mtoto wa miaka 21 kupata skendo ya unga, hapo tunajua kabisa atakaa ndani muda tu wa kutosha. Sijajua kisheria itakuwaje kama atasema alikuwa hajui kinachoendelea, lakini tutaendelea kuwa update na kuambia kile kinachoendelea. Na sisi ni Original East Media, wazee wa gospel without filter, umbea wa bila team. Endelea kutusapoti kwa kushare hizi video zetu kwenye magrupu yenu mbalimbali ya WhatsApp, na usisahau kucomment, kulike, kuhit subscribe button na notification bell, na ubaki hapa hapa kwa umbea kama wote. Watch video zetu zote ili uwe on top of umbea, kwa sababu Original East Media kila siku ina umbea masaa 24 na umbea wetu asilimia 98% unakuwa nina ukweli, labda asilimia 1 ama 2 ndio inaweza ikawa iko kwenye errors. Bye bye na sign out. Mimi ni Kisauto Msera.